Bwana yule Daniel Wanyonyi nikambadilisha jina kumwita Wanyonyo, inabidi kwanza kidogo relax kwa sababu anaogopa kufa. Sasa hivi nimekutana na bondia mwingine anatoka Uganda na ili pambano jipya, na huyu bondia anajiita Kenneth Lukia nani? Hakuna, mimi nimembadilisha jina moja kwa moja, nimemuita Lukia. Ya, na atakutana na ngumi ya Mlunga Mbunga. Hii ngumi imetoka katika jangwa la Sahara. Hiyo ngumi ni hatari sana. Akipigwa kwenye kichwa lazima apoteze maisha. Yaani na akifa maiti yake inapotelea angani. Familia itazika jina au kivuli. Ya.
Ngumi mlunga mbunga ya
Wale wazee wa ndondi leo wanayo furaha kumshuhudia tena Karim Mandonga ulingoni, na safari hii amerudi tena Kenya, ambapo pale Kenya anatarajia usiku wa leo kukipiga na bondia kutoka pale Kenya. Yeye kama kawaida yake katupia maneno mawili matatu kuelekea pambano hilo, lakini tambo za kutosha na amekuja na msemo mwingine wa aina ya ngumi inaitwaje. Hebu tumtazame hapa Karimu Mandonga, bondia ambaye anafanya vizuri sana kutoka nchini Tanzania kupitia Baharia TV.
Aye bwana yule Daniel Wanyonyi nikambadilisha jina kumwita Wanyonyo, inabidi kwanza kidogo relax kwa sababu anaogopa kufa. Sasa hivi nimekutana na bondia mwingine anatoka Uganda na ili pambano jipya, na huyu bondia anajiita Kenneth Lukia nani? Hakuna, mimi nimembadilisha jina moja kwa moja, nimemuita Lukia. Ya, na atakutana na ngumi ya Mlunga Mbunga. Hii ngumi imetoka katika jangwa la Sahara. Hiyo ngumi ni hatari sana. Akipigwa kwenye kichwa lazima apoteze maisha. Yaani na akifa maiti yake inapotelea angani. Familia itazika jina au kivuli. Ya.
Ngumi mlunga mbunga yamaanisha nini?
Hii Mlunga Mbunga ni ngumi hatari sana. Sawa sawa na kimbunga kikitoka katika jangwa la Sahara, ikapitia jengo kama hili, ikaondoka na jengo na watu wake. Sidhani kitabaki nini, itabaki kikumbukumbu ya kivuli tu. Ya.
Una uhakika kuwa utashinda pambano la leo?
Ya, lazima nitengeneze uhakika kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa uhai, amenipa pumzi na amenipa nguvu ya kufanya mazoezi. Na uhakika pambano la leo lazima nishinde. Anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Umejiandaa kwa muda upi uweze ukapambane na Kenneth Lukyamuzi?
Sio muda mrefu sana. Kwanza kwa sasa hivi Tanzania, mimi mazoezi nilikuwa namfanyia Lukia Muzi ni mazoezi ambayo mpaka nimembadilisha jina kumuita Lukia. Ni mazoezi nilikuwa na fresh mind kwenye mchezo wa golf. Mimi nacheza mchezo wa kitajiri sasa hivi bwana. Sipendi sana kwenda kufanya mazoezi ya ngumi muda wote, kichwa kinakuwa kinachoka. Na kwa hiyo na fresh mind kwa mchezo wa golf. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza golf Tanzania, na baada ya hapo nikaambiwa kuna pambano la huyo Kenneth Lukia nani sijui, mimi nikamwambia Lukia. Basi imeisha hiyo, lazima apigike tu.
Okay, una ujumbe upi kwa Watanzania?
Au ujumbe mkubwa kwa Watanzania wengi, nasema wasikae wakatunga vitu ambavyo havina sababu kwa sisi mabondia. Bondia yote akitoka kwenye taifa lako akaenda taifa lingine, ni kwa nachoomba Watanzania wote tutoe support kwa bondia yule aliyoenda. Sio Mandonga tu mtu kazi, kwa bondia yoyote, nikiamaanisha kwamba si Mandonga tu. Kwa nini nasema bondia yoyote? Watanzania ni sisi sote, ni watu wa moja. Kwa hiyo ukitoka bondia katika taifa la Tanzania leo yuko nchini Kenya, hebu tutoe support kama Watanzania wote, kama Wakenya walivyompokea bondia wenu wa Tanzania na wakampa support bila kutunga jambo lote la uongo. Wanapenda Watanzania, kuna baadhi hawapendi maendeleo ya mtu, wanapenda kuzusha vitu vya uongo. Sasa ile swala tuache. Kwa sasa hivi hakuna mtu wa kumzushia, kwa sababu ngumi hii na pambano hili yote yanayopigana huku Kenya yataonekana katika DStv Tanzania, na watu waliokuwa Kenya wataona kwenye Go TV Kenya. Kwa hiyo hakuna uongo wala ubabatizaji, hapa ni kazi tu.
Una ujumbe upi kwa mwana FA?
Bwana Mwana FA kama balozi wetu wa michezo wa Tanzania, mimi nampa appreciate sana. Ni ambao balozi nimemuelewa, anatoa support nzuri kwenye michezo ya ngumi, ya mpira, michezo ya gofu, ya michezo ya marathon, michezo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo leo tunafikishia ujumbe huu la balozi wetu wa Tanzania, naibu balozi wa michezo Mwana FA. Jua kabisa Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine wa Tanzania, George Gona Bucha, nikiwa na Hassan Ndonga, nikiwa na Zawadi Kutaka na mwanamke mwingine tena ni Vivian bondia, wakiwa na Pambano kubwa la Karim Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo waziri wetu wa michezo, naomba utupe sapoti, utuandalie zawadi nzuri katika changamoto tunazokutana nazo mbele. Tupambane, na tunaomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, wanao tupo Hassan Suluhu, tunapambana ndani ya taifa la Kenya. Kwa hiyo tunaomba kwa sapoti yenu na uongozi wenu mtufanyie surprise kama mnavyofanyia mipira ya miguu. Mako akifungana magoli kuna zawadi inatoka kwa Mheshimiwa Rais. Na sisi tunaomba yoyote yule akibahatika akatoka Kenya na ushindi mzuri kwenye taifa la Tanzania, bendera kaiheshimisha, mtupe support yenu. Tunaomba support kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wa Tanzania, mtupe sapoti sisi mabondia wenu wa Tanzania kama mnavyotoa sapoti kwenye michezo mingine. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, na watakia kila la heri, na Mungu atupe nguvu na sisi tufike mbali zidi hapa tulipofika. Ni hivyo tu.
So unatoa uhakikisho kwa Watanzania kuwa pambano la leo utashinda?
E bwana, sio uhakika, uhakika sababu si Mwenyezi Mungu, ila tunasema wote tunaomba kwa Mungu. Ndio maana nimekuwa na imani lazima nitashinda kwenye pambano hili. Kwa hiyo siwezi kuwa na imani moja kwa moja kabla ya kumtanguliza Allah aliyokuwa juu, mwenye kila kitu chini ya dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe nguvu wote tuliokuwepo, watazamaji, waandishi wa habari, mabondia, tufaulu jambo letu kwa pamoja. Lakini leo Mungu anipe nguvu zaidi ya kumpiga huyu Rukia, yani apigike pambano hili, raundi yote atakiwa akubali matokeo muda wote na saa yote, aelewe kwamba ikipigo sasa sio cha Mungu nsalie nsalie, anaweza akapoteza maisha, familia kweli ikazika kivuli ikazika jina.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.